Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa ZBC, popote pale ulipo, ndivyo sasa ni wasaa ambapo tunataraji sasa kuanzia sasa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atawasili katika uwanja.
Tunaendelea kupokea viongozi muda wote kutoka sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawasili, na ambaye anawasili hivi sasa ni Mheshimiwa Hafidh Ameir, mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na anayewasili sasa Sam ni mume wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Hafidh Ameir, ambaye anawasili hapa na
Anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Hafidh Ameir, mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
muda wowote kuanzia sasa, kama ulivyosema Sam, tunamtarajia Mheshimiwa Rais, lakini aliyewasili sasa ni mumewe na viongozi mbalimbali wamekwisha kuwasili, na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kuwasili hapa.
Na kuna dalili zote kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari naye yuko jirani kuingia katika eneo hili.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekwisha kuwasili kama unavyoona kwa mbali, msaidizi wake yu tayari kabisa pale kumpokea ili waweze kuongozana na kuingia katika eneo ambalo limetayarishwa maalum kwa ajili ya kufanyika kwa misa maalum ya mazishi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na tayari watu wanasimama katika eneo hili maalum ambalo limetengwa na kutayarishwa mahususi kabisa kwa ajili ya misa hii katika viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita. Na Mheshimiwa Rais ndo huyo
Waheshimiwa viongozi, inaombwa tusimame.
anatembea kuelekea katika ukumbi huu maalum uliotayarishwa na amepokelewa na katibu mkuu. Namuona pale kwa mbali katibu mkuu wa
Ndugu waombolezaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawasili hivi sasa.
Wizara ya Mambo ya Nje na mkuu wa Itifaki Brigedia Jenerali Buge, lakini pia mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel akiwa ameambatana na Mheshimiwa Rais. Sasa wanaelekea tayari kwenye eneo hili maalum lililotayarishwa kwa ajili ya kufanyika kwa misa hii maalum ya mazishi, na eneo hili limetayarishwa maalum, lakini katika viwanja vya Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita. Mheshimiwa Rais anasalimiana na viongozi mbalimbali waliokwisha fika mapema hapa kwa ajili ya kuhudhuria ibada misa hii maalum kabisa ya mazishi.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan tayari amewasili katika uwanja huu wa Magufuli Chato kwa ajili ya misa takatifu ya leo kumwaga mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutakuwa tunaendelea kuwajuza kadri ambavyo ratiba inavyoendelea. Wakati huu tusikilize wimbo ambao lengo linatufariji na kutupa nguvu ya kuendelea na ile ambalo lipo mbele yetu.
Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni kuwasili kwa mwili wa mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya mwili kuwekwa mahala pake, wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa. Baada ya hatua hiyo, tutaendelea na misa takatifu. Asanteni.
Mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC, kama ambavyo umejuzwa hivi punde tu na mwendeshaji wa shughuli hii, ni kwamba mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ukaribu kabisa kuwasili katika viwanja hivi vya Magufuli, na misa hii maalum takatifu kwa ajili ya mpendwa wetu itaanza rasmi. Na ni siku ngumu sana kwa Watanzania, Samna Aziza, ni siku ngumu sana kwa wapenda maendeleo wa Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla, wana mapinduzi halisi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naam, hivi sasa basi tujiunge na Anuari Mkama ambaye anatoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli nyumbani kuelekea katika eneo hili la viwanja vya Magufuli.
Fafanua kama ni kiongozi wa Afrika katika masuala yake mbalimbali aliweza kuyafanya, hususan katika bara la Afrika. Kama unakumbuka kipindi chake cha utawala alipokuwa hai, aliweza pia hata kusaidia mataifa mengine, akisaidia kupeleka chakula katika taifa la Msumbiji wakati ule lilipokumbwa na mafuriko, lakini pia Malawi, Lakini pia aliweza kufanikisha na kuweza kuchochea mataifa ya magharibi yaweze kuondoa vikwazo katika taifa la Zimbabwe. Kauli za viongozi mbalimbali katika siku ile ya mazishi ya kitaifa ilikuwa ni zinadhihirisha kwamba huyu hakuwa ni kiongozi tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi wa Afrika. Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, lakini pia viongozi mbalimbali, Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, Mnangagwa, rais wa Zimbabwe, wote kauli zao ama hotuba zao zilidhihirisha kwamba huyu hakuwa kiongozi tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi ambaye amefanya mengi barani Afrika katika kipindi kifupi kabisa, na ndio maana tunasema ni mwanamapinduzi ambaye kipindi chake kifupi amefanya mambo makubwa ambayo wengine hawaamini kwamba angeweza kufanya hivyo katika takriban miaka yake 6, akionyesha kwamba yanawezekana kwa viongozi wengi wa Afrika katika kipindi kifupi wakafanya makubwa, wakadhihirisha kwamba sisi wa Afrika tunaweza tukajitegemea wenyewe, lakini pia tunaweza tukawatendea haki wananchi wetu katika muda mfupi ambao tunaokaa madarakani. Hilo aliweza kudhihirisha Rais Uhuru Kenyatta akiweka bayana kabisa kwamba amechonga njia ambayo inabidi hivi sasa kuifuata. Hii ni barabara ya Geita, watu wakiwa wamejitokeza kuweza kwa mara ya mwisho kabisa. Kumbuka msafara huu unaelekea uwanjani, na mara baada ya kuingia uwanjani misa ikikamilika, basi utatoka tena kuelekea katika eneo la maziko, na hiyo ndio itakuwa safari ya mwisho kabisa ya mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli. Kama nilivyokuambia, watu wamefika mapema kabisa, majira saa 11 walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani. Viongozi wa serikali nao mapema kabisa walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani kuweza kuchukua nafasi na kujiandaa na shughuli hii mapema kabisa. Asubuhi majira saa 12 mpaka majira saa 2 yalifanyika misa ya kifamilia katika kanisa ambalo lipo hapa hapa Chato, na misa hiyo basi ilihudhuriwa na watu wachache hususan kwa upande wa familia, lakini misa hiyo imeshakamilika na sasa tunakwenda katika misa nyingine ambayo inafanyika katika uwanja wa Magufuli, ambayo kama nilivyokuambia hapo awali itaongozwa na maaskofu kanisa Katoliki, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataraji kutoa hotuba ambayo atazungumza masuala mbalimbali, lakini pia viongozi mbalimbali pia watazungumza katika misa hii, na kisha baada ya hapo majira saa 8 itakuwa basi ni msafara kuelekea katika eneo la maziko, na shughuli hii tunataraji ikamilike kwa mujibu wa ratiba na kwa mujibu pia wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya sera na bunge Jenista Mhagama hapo jana akiongea na CCTBC katika ardhi hiyo aliweka bayana kwamba shughuli hiyo inataraji pia kukamilika majira saa 11 kasoro. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo. Naam, ni barabara ya Geita hii sasa, watu wakiwa wamejitokeza, lakini ndio muda si mrefu kutoka hivi sasa tutaingia katika uwanja wa Magufuli. Ni simanzi sana, si tu hapa nyumbani, ni simanzi katika maeneo mbalimbali na watu wakiwa wanamwaga mpendo wao Daktari John Pombe Magufuli.